Sasa haya ndiyo maombi ya watu wengi sana ambayo huwa wanaomba. Unakuta mtu akiwa kwenye maombi anaomba, Yesu, naomba nipe upako wa fedha, nipe fedha Bwana, nijikwamue, kiuchumi, niinuke, nipe fedha. Sasa kuna tofauti mkubwa sana wa mtu ambaye anaomba fedha mbele za Mungu na mtu ambaye anaomba baraka. Baraka ni nini? Baraka ni nguvu inayomwezesha mwanadamu kupata utajiri. Baraka ni nguvu ambayo inakusaidia wewe kupata mafanikio. Baraka ni nguvu inayokuwezesha wewe kupata fedha, inayokusaidia wewe kupata mafanikio ambayo unayataka. Kwa hiyo baraka ni muhimu zaidi. Baraka ni kitu kikubwa zaidi hata kuliko fedha. Unajua, ukiomba fedha, fedha utazitumia ndani ya muda mfupi zitaisha, lakini sio baraka. Baraka huwa zinadumu, na ndio maana hata Yakobo alipokutana na malaika, maandiko anasema alishindana naye. Cha ajabu alipokuwa safarini, si kwamba kuna mahitaji alikuwepo hayahitaji, pengine katika safari yake vyakula viliisha, vinywaji viliisha, mkate uliisha, lakini cha ajabu Yakobo anagombana na malaika, anamwambia sikuachi mpaka unibariki. Kwa nini asingeomba upako wa fedha? Lakini aliomba upako wa baraka. Alijua kabisa, Yakobo alijua wazi kwamba akishapata baraka, baraka zake zitadumu kizazi hata kizazi. Kwa sababu gani? Kwa sababu baraka hazina ukomo, baraka hazina limit. Unajua fedha ukiomba utapewa fedha. Ukishapata fedha unaweza kupata fedha ya Tanzania. Hiyo fedha ya Tanzania itaishia tu kwenye mipaka ya Tanzania. Ukiingia nayo Kenya, Kenya wataikataa, watakwambia hapana, hii haipo kwetu, hii ni ya Tanzania hii. Ukienda Uganda wataikataa, watakwambia hii ni ya Tanzania, mpaka uwe Tanzania. Lakini ukiwa na baraka, baraka unaingia nayo mahali popote, unaingia nayo nchi yoyote, unaingia nayo sehemu yoyote, na popote ambapo utakaa wewe utapata mafanikio, utapata baraka kubwa. Kwa sababu gani? Ndani yako wewe ni mbarikiwa, wewe ni mtu ambaye umebeba baraka za Mungu aliye hai. Kwa hiyo ni muhimu sana ukaelewa kwamba baraka na fedha ni vitu viwili tofauti. Hakikisha ndani yako katika maombi, omba sana Mungu akubariki. Ukishabarikiwa, kupata fedha ni kitu kidogo, kupata mafanikio ni kitu kidogo, hivyo vyote vinakuwa vinafuata. Mungu akubariki sana, Mungu akutunze. Usiache kufollow account hii ili kupata mafundisho mbalimbali yanapotoka katika channel yetu hii. Shalom shalom, Maranatha. Asante sana.
Ladies and gentlemen, welcome to the channel. Please subscribe with notifications on.
Sasa haya ndiyo maombi ya watu wengi sana ambayo huwa wanaomba. Unakuta mtu akiwa kwenye maombi anaomba, Yesu, naomba nipe upako wa fedha, nipe fedha Bwana, nijikwamue kiuchumi, niinuke, nipe fedha. Sasa kuna tofauti mkubwa sana wa mtu ambaye anaomba fedha mbele za Mungu na mtu ambaye anaomba baraka. Baraka ni nini? Baraka ni nguvu inayomwezesha mwanadamu kupata utajiri. Baraka ni nguvu ambayo inakusaidia wewe kupata mafanikio. Baraka ni nguvu inayokuwezesha wewe kupata fedha, inayokusaidia wewe kupata mafanikio ambayo unayataka. Kwa hiyo baraka ni muhimu zaidi. Baraka ni kitu kikubwa zaidi hata kuliko fedha. Unajua, ukiomba fedha, fedha utazitumia ndani ya muda mfupi zitaisha, lakini sio baraka. Baraka huwa zinadumu, na ndio maana hata Yakobo alipokutana na malaika, maandiko anasema alishindana naye. Cha ajabu alipokuwa safarini, si kwamba kuna mahitaji alikuwepo hayahitaji, pengine katika safari yake vyakula viliisha, vinywaji viliisha, mkate uliisha, lakini cha ajabu Yakobo anagombana na malaika, anamwambia sikuachi mpaka unibariki. Kwa nini asingeomba upako wa fedha? Lakini aliomba upako wa baraka. Alijua kabisa, Yakobo alijua wazi kwamba akishapata baraka, baraka zake zitadumu kizazi hata kizazi. Kwa sababu gani? Kwa sababu baraka hazina ukomo, baraka hazina limit. Unajua fedha ukiomba utapewa fedha. Ukishapata fedha unaweza kupata fedha ya Tanzania. Hiyo fedha ya Tanzania itaishia tu kwenye mipaka ya Tanzania. Ukiingia nayo Kenya, Kenya wataikataa, watakwambia hapana, hii haipo kwetu, hii ni ya Tanzania hii. Ukienda Uganda wataikataa, watakwambia hii ni ya Tanzania, mpaka uwe Tanzania. Lakini ukiwa na baraka, baraka unaingia nayo mahali popote, unaingia nayo nchi yoyote, unaingia nayo sehemu yoyote, na popote ambapo utakaa wewe utapata mafanikio, utapata baraka kubwa. Kwa sababu gani? Ndani yako wewe ni mbarikiwa, wewe ni mtu ambaye umebeba baraka za Mungu aliye hai. Kwa hiyo ni muhimu sana ukaelewa kwamba Baraka na fedha ni vitu viwili tofauti. Hakikisha ndani yako katika maombi, omba sana Mungu akubariki. Ukishabarikiwa, kupata fedha ni kitu kidogo, kupata mafanikio ni kitu kidogo, hivyo vyote vinakuwa vinafuata. Mungu akubariki sana, Mungu akutunze. Usiache kufollow account hii ili kupata mafundisho mbalimbali yanapotoka katika channel yetu hii. Shalom shalom, Maranatha. Asante sana.
Ladies and gentlemen, welcome to the channel. Please subscribe with notifications on.